Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya huu uhai, uzima, nguvu, wakati tukaweza kuhudhuria hapa kwa lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana yale yaliyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa radhi zake na kutupa malipo ya neema nyingi, ikiwa ni malipo ya pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na darsa ya tafsir ya Suratul Mutaffifin na tukazisoma aya tatu, aya ya 18 na ya 19 na ya 20. Kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Aya 4. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu mwanzo wa sura mpaka kufikia aya 17 alikuwa ipo katika mtiririko wa tahwil. Tahwil yani kuhofisha, kutoa onyo, kutoa makemeo kwa mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja, likianza na jambo la tatfif, la kuchukua haki zilizokuwa sio zao, la kukadhibisha malipo, la kukataa kufufuliwa na kukataa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema kwamba asatirul awwalin, na yote hayo ni kwa sababu tu ya majigambo yao na kutoamini kwao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa onyo kali watu hao na akabainishia mafikio yao mabaya siku ya Kiyama. Na ni kawaida inapokuja tahwil inafuatiana, au inapokuja tarhib inafuatana na at-targhib. Kwanza kuna hofishwa, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta mashajiisho ya watu kufanya yale mema ambayo wataamrishwa kufanywa. Kwa hiyo baada ya makemeo yote hayo yaliyoanza tangu mwanzo wa sura, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia hali ya watu wengine, kundi la pili. Kundi la kwanza lilikuwa ni fujar, waovu. Kundi la pili hili Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaita al-abrar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin. Tukasema kwamba kalla hapo inatafsirika kwa Kiswahili tofauti kabisa. Kalla kwa maana ya tofauti kabisa, tofauti kabisa na hali ya fujar, tofauti kabisa na malipo ya fujar, tofauti kabisa na amali za fujar. Kalla inna kitaba al-abrari, hakika ya amali au kitabu. Nimesema neno kitab ina maana ya amal, vitendo, au kwa maana ya suhuf, hizi karatasi au kitabu cha karatasi. Al-abrar ni jamu, wingi wa neno barrun. Barrun kwa Kiswahili tunasema ni mwema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chetu cha Qur'an akatupa definition, taarifu ya mja mwema au mtu mwema ni mtu gani? Je, ni anayesali tu anakuwa mwema au anayetoa tu anakuwa mwema au kuna sifa gani za watu wema?
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea sifa za hao huyo mtu mwema ambazo tulizifupisha katika sifa kuu tatu. Ya kwanza iman, ya pili alislam, na ya tatu alihsan. Yani mtu ambaye atakusanya sifa hizi tatu kwa pamoja ndiye mtu ambaye atakuwa na haki ya kuitwa barrun, mtu mwema, al-abrar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib, haitoshi kuwa katika wema, si katika wema kuko kuelekeza kwenu nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi kwa kusali labda peke yake na kutoa salamu katika sala na kurukuu na kusujudu, yote hayo hayatoshi kuwa ni wema. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin. Kwanza ni zile nguzo za iman. Ndio tukasema sifa ya kwanza iman, yule ambaye anaamini vyote hivyo vilivyokuwa katika nguzo ya iman, hiyo ni hatua ya kwanza kumpeleka katika sifa ya wema. Lakini baada ya hapo, wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali juu ya kuipenda kwake mali ile. Na tukasema kwamba definition ya mali sio pesa tu peke yake, bali kila kitu ambacho kitakuwa kina faida kwa mwenye yule aliye nacho na kinawafaidisha wengine. Kwa hiyo elimu ni mali, hekima mali, busara mali, pesa mali, watoto mali, kila kitu mali ambacho kina thamani, kina faida kwa aliye nacho na kinafaidisha wengine. Anakitoa mtu huyu juu ya kukipenda kwake. Wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil wasailina wa fi riqab. Anatoa hiyo, itakuwa katika kundi la ihsan ya pili. Kisha sifa nyingine zinazofuatia, wa aqama salata wa ata zakah, nguzo za Uislamu, walmufuna bima ahadu wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's, na vingine. Huyu ndio atakuwa katika wema. Kwa hiyo wema sio tu anayesali au kusali tu ndio ikawa wema, la, bali wema lazima ukusanye nguzo tatu hizo: iman, Islam, al-ihsan. Hao al-abrar, kitabu chao hao la fi illiyin, au amali zao la fi illiyin. Kasema kwamba illiyin inatokana na neno uluwun. Uluwun ni hali ya juu, hadhi ya juu. Wapo waliotafsiri illiyin kwamba ni sehemu ipo tahta sidratil muntaha. Wengine walisema illiyin ni sehemu ipo tahta al-arsh. Wengine wamesema illiyin ipo fi samai sabia, mbingu ya saba. Lakini wapo waliosema kwamba illiyin ni diwan, ni kitabu ambacho kinahifadhi amali za waja wema. Lakini tafsiri iliyopendekezwa zaidi ni kufasiri neno illiyin kwamba ni hadhi ya hali ya juu, ikiwa amali zao au ikiwa hicho kitabu chenyewe, basi ni hadhi ya hali ya juu. Wama adraka ma illiyin. Siku zote ikija swala hilo, maana yake akili zetu za kibinadamu haziwezi kudiriki ule uhalisia wenyewe wa hiyo illiyin. Kisha kitabu marqum. Kitabu marqum tukasema ni maelezo ya kitab al-abrar. Kitabu marqum, marqum tulizitaja sifa zake tano za neno marqum. Marqum kwa maana ya maktub. Maktub kwa maana kile kitu ambacho kimeandikwa na mtu mwenyewe bila kuzidishiwa neno au kupunguziwa. Yani yeye anasema alafu kuna mwandishi anaandika, au anafanya na kuna mwandishi anaandika. Amali zetu kama tunavyoamini kwamba tuna malaika kiraman katibin, wanatuandikia mema na mabaya. Kwa jinsi tunavyofanya na kwa jinsi tunavyosema ndivyo ambavyo yanasajiliwa. Kwa hiyo kitabu hicho marqum kimeandikwa na mwenyewe huyu Barron, mtu mwema. Marqum kwa maana ya madhbut. Madhbut maana yake kwamba la takbalu nuqsan wala ziada, hakikubali mapungufu wala ziada ya chochote, hakizidishwi kitu wala hakipunguzwi. Madhbut. Marqum kwa maana makhtum, makhtum kwa maana umewekewa muhuri wa kuthibitisha kwamba haya yaliyomo ni ya fulani, na huu ni muhuri wa kuthibitisha. Makhtum kwa maana muwaddah wa mubayyan, kimewekwa wazi na kimewekwa kiko bayana kabisa kiasi ambacho hakihitaji maelezo ya ziada. Chote kilichokuwemo kiko wazi kabisa. Makhtum kwa maana ya muwaddahun bialama, kimewekewa alama, kitakuwa kuna alama maalum cha kitabu cha watu wema. Kitabu marqum yashhaduhu almuqarrabun, watakishuhudia kwa kuhudhuria pale ambapo watakapopewa wenyewe almuqarrabun. Na muqarrabun tumesema ni wale as-sabiqun as-sabiqun, ulaika almuqarrabun, wakiwemo malaika, al-anbiya, ash-shuhada, as-salihin was-sadiqin na wengine. Mpaka hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea muqarana. Muqarana ni kulinganisha baina wale fujar na hawa al-abrar. Ukilinganisha kwanza katika hadhi, al-fujar hadhi yao ni duni, kwa sababu kitabu chao fi sijin. Sijin ni tabaka la chini ambalo limetokana na neno sijin. Sijin ni jela, makorokoroni. Kwa hiyo hadhi baina ya wale fujar na abrar tofauti. Fujar hadhi yao ni ya chini, al-abrar hadhi yao ni ya juu, illiyin. Kitabu chao namna yao, wote hawa vitabu vyao ni sawa katika namna. Fujar wamekiandika wenyewe, al-abrar wamekiandika wenyewe. Fujar hawakuzidishiwa wala hakupunguziwa, al-abrar hawakuzidishiwa wala hakupunguziwa. Fujar kina alama na abrar kina alama. Fujar kimewekewa muhuri wa kuthibitisha na abrar kimewekewa muhuri wa kuthibitisha. Kwa ukiangalia kwa jicho la dhahir utaona hakuna utofauti baina ya kitabu cha abrar na kitabu cha al-fujar, kwa sababu chote au vyote vimesifiwa kwamba kitabun marqum. Utofauti huo huuoni ikiwa unaangalia mtiririko, siyaq ya muundo wa maneno, lakini utauona ikiwa unaangalia mtiririko wa maneno. Kama kitabu cha kwanza kinazungumzia fujar, bila shaka yaliyomo ndani yatakuwa ni mabaya, na kama kitabu cha pili kinazungumzia abrar, bila shaka yaliyomo ndani yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo namna ya kile kitabu ni namna moja, lakini yaliyomo ndani ya kitabu ni tofauti. Kitabu marqum. Lakini abrar wao imezidi sifa nyingine kwamba kitabu chao yashhaduhu almuqarrabun, kitashuhudiwa, kitahudhuriwa, kitasomwa na wale almuqarrabun, waliokuwa wema wale. Wale fujar kitabu chao hata yeye mwenyewe kutaka kukisoma hana hamu nacho. Atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia, ya laiti nisingepewa kitabu changu wala nisingejua malipo yangu. Kwa hiyo mwenyewe hataki kukishuhudia, hataki fujar. Lakini abrar wao, watu wema wale ambao as-sabiqun as-sabiqun, wao watakisoma, watakishuhudia, watakuwepo wanapokabidhiwa vitabu vyao. Kwa hiyo kuna utofauti baina wale fujar na hawa al-abrar. Hata suala lililoulizwa ma adraka ma illiyin au ma illiyun, na kule lilivyoulizwa ma adraka ma sijin, ni suala moja, lakini kuna utofauti katika lengo la suala. Kitabu al-Fujjar tulivyoulizwa ma adraka ma sijin, lengo la suala lilikuwa ni tarhib, kuhofisha. Lakini tulivyoulizwa ma adraka ma illiyun, huku lengo lake lilikuwa ni targhib, kutia hamu na hamasa. Ukitaka kukijua kitabu hicho huwezi kukijua. Kwa hiyo tofauti mpaka hapo tumeona kwamba wale fujar na hawa abrar, fujar wako katika hali duni, abrar wako katika hali iliyokuwa ya juu kabisa, hadhi ya juu. Lakini kule katika fujar Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupa maelezo ya kitabu chao, akafuatishia maelezo yao au maelezo yake, maelezo ya kitabu kile Na onyo, wailun, adhabu kali kwa wale wanaokadhibisha. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin, kitabu al-Fujjar kule. Lakini huku Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutubainishia kitabu marqum yashhaduhu almuqarrabun, anatuelezea na hali za hao al-abrar, hao wema waliokusudiwa hapo wako katika hali gani. Wale walipewa onyo, kisha tukaambiwa kwamba wataadhibiwa, watatiwa katika moto na wala hawatotoka. Abrar kitabu chao tushakijua, lakini maelezo ya ziada Allah subhanahu wa ta'ala anayatoa kwa ajili ya kuraghibisha sasa, kututia hamu sisi tunaosikiliza, waumini tunaosoma, tutoke au tusiingie katika kundi la fujar, tujiingize katika kundi la abrar. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea habari akatwambia, innal abrara lafi na'im, innal abrara lafi na'im, hakika ya wale wema wamo wanaishi ndani ya neema nyingi. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Kwenye kuitafsiri aya hii, wafasiri wamesimama katika baadhi ya pointi kuzielezea. Kwanza kabisa, kama kawaida, hivyo vigogotezo inna na lam, kwamba vimekuja viwili, maana yake kwamba jambo hili halina shaka ndani yake wala halina mabadiliko yatakayotokea, lishasemwa, litatokezea kama lilivyosemwa. Inna na lam, innal abrara la fi naim. Kwa hiyo kwenye vigogotezo hapo hakuna maneno mengi, kwamba hii habari iliyoletwa ni habari itatokezea kama ilivyo, wala hakuna sehemu au hata nafasi ya kulipinga jambo hili. Atakayelipinga itabaki kwamba yeye na imani yake na yeye na matashi yake, lakini jambo hili litakuja, litatokea au lipo kama lilivyoelezewa. Innal abrara la fi naim. Kisha wakalichambua tena neno abrar. Abrar ni fia au kundi ambalo katika makundi mengi ya watu ambao watakuwa wanapata neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo. Kwa hiyo wafasiri wakasema hawa au sisi waumini tutakaoingia katika pepo tumewekwa katika aksam, vigawanyo mbalimbali, kwa sababu katika pepo kuna darajat, tabaka, na katika moto kuna darakat. Tabaka katika pepo darajat, tabaka za kwenda juu, katika moto kuna darakat, tabaka za kwenda chini. Na katika pepo au katika moto tumeambiwa innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, hakika wanafiki wao watakuwa chini kabisa huko. Lakini peponi motoni hawaingii wanafiki tu, wanaingia watu tofauti tofauti, wanaingia fasiki, wanaingia kafiru, wanaingia almushrikun, lakini kumewekwa darakat, tabaka. Hivyo hivyo katika pepo wanatuambia wafasiri kwamba napo pia kutakuwa kuna darajat. Hapa wametajwa al-abrar, inna al-abrar. Kwa hiyo wao wakaweka makundi matano ya watu ambao wataingia katika pepo. Kundi la kwanza almuttaqun, wanaomcha Mungu. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba na mengine. Kwa hao muttaqun ni kundi ambao katika makundi ambayo yataingia katika pepo, nao ni wacha Mungu, wale walioitekeleza ihsan kama ilivyotakiwa. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ni kule kumwabudu Allah kama unamuona, kama humuoni basi yeye anakuona. Ikiwa tasawuri hiyo anayo mtu katika ihsan, bila shaka atakuwa huyo ni mcha Mungu. Yani wakati wote itakuwa yupo katika hisia za kuraqib, kuchunga haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye yupo katika hali ya kwamba kila wakati anahisi kama kwamba yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi la kwanza.
Kundi la pili, as-sadiqun, wa kweli, ni katika makundi ambayo yataingia katika pepo. Kundi la tatu, ahlu taa, wale wanaotii amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi la nne, at-taibun, wale waliofanya maasi baadaye wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrisha mwenyewe, wakitubu alafu wakabaki katika njia, hao wataingia katika pepo. Illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a. Na kundi la tano, al-abrar. Al-abrar wafasiri wanasema ni a'la daraja, ni daraja ya juu ya wote waliotangulia hao, almuttaqun, as-sadiqun. Kwa maana hawa ni wale waliokusanya zile nguzo tatu tulizosema jana, al-ihsan, al-iman, al-islam wal-ihsan. Yote haya wameyafanya wao, tofauti na wale wengine waliopita. Wengine wamefanya wameteleza, kama waliotubu wamefanya makosa wakateleza. Hali yao tofauti na wale ambao tangu mwanzo wameshikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-abrar hao ni kundi la tano. Kisha kuna kundi la sita, al-muqarrabun, wale yashhaduhu al-muqarrabun, hao ndo wa juu kabisa hao, anbiya wa shuhada wa salihun, hao ndo top katika daraja za pepo. Sasa hapa anaozungumziwa al-abrar, innal abrara la fi na'im, ambao wamekusanya sifa ya iman na Islam na ihsan. Imani zao imani za dhati thabit, zikatafsirika kwa kufuata Uislamu, kisha kufuata kwao wamefuata kwa ihsan, kwa kufanya vizuri, hawakuwa wakifanya kimagumashi. Kwa hiyo walikuwa wakifanya kwa dhati ya nafsi zao, kwa imani yao ya dhati, wakiamini yaqinan kwamba hili ninalolifanya nalifanya kwa amri, kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ninaloliacha naliwacha kwa khaufan, ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo abrar hawa wamekusanya iman, alislam na al-ihsan. Hawa ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia hapa, innal abrara lafi na'im. Lafi na'im ni habari kwamba watakuwemo ndani ya naim. Nini maana ya naim? Neno naim ni jina linatokana na kitendo naama. Naim ni jina linatokana na neno naama. Naim lina maana nyingi, na hapa maana zote hizo za kilugha ya neno naim zinaingia. Naim kwa kilugha ni raghad al-aish, maisha mazuri. Na tukisema maisha mazuri sote tunafahamu hayana shida, hakuna karaha, hakuna tabu, maisha mazuri, anachokitaka anakipata. Naim. Naim huduul bal. Huduul bal yani mtu kutokuwa na stress, akili yake imetulia kabisa, hana mawazo ya kufikiria kwamba nikiamka kesho nitaanza wapi, nitafanya nini, nitakwenda wapi, nitapata, nitakosa. Hadiul bal. Naim hivyo hivyo ni neema nyingi, neema nyingi. Naim kwa maana ya raha, arraha aljasadia, raha ya kiwiliwili, arraha nafsia, raha ya kinafsi, na arraha alaqliya, raha ya kiakili. Ndio hiyo tulisema hadi albal, raha kwa namna zote za raha unazozijua wewe, kama itakuwa ni raha ya mwili, raha ya nafsi, raha, naim, raha. Kwa hiyo kiufupi kabisa, naim ni kila aina ya neema na raha, sawaa neema hiyo itakuwa inamhusu mwanadamu kiwiliwili chake, nafsi yake, hisia zake na kila kitu ambacho kitakuwa kinamzunguka, hicho kinaitwa naim.
Nyingi. Kwa hiyo al-abrar hawa la fi naim, hawa watakuwa katika hayo mambo tuliyoyataja, watakuwa katika raghad al-aish, maisha mazuri, watakuwa katika raha, rahatul bal, raha ya akili, hawana stress wala hawafikirii nitakula nini, nitavaa nini, nitakwenda wapi, nitasema nini. Hamna. Watakuwa katika raha ya mwili, raha ya nafsi, raha ya kila kitu, kushuhudia, kuona, kusikia na kila kitu, hisia zao raha kabisa. Kwa nini je raha hii? Kwa sababu katika ulimwengu walivyokuwa wakiishi huku, walivyokuwa wakitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, au zile sifa zile walizosifiwa kule, laisa albirra an tuwallu wujuhakum, wakaamini, wakaufuata Uislamu, wakafanya vizuri, wakawa ni wenye subra katika kutekeleza amri za Allah, wakawa ni wenye subra katika kusubiri kutofanya maasi, wakawa yani yanawakuta mengi, kuna vitu wameharamishiwa lakini nafsi zao zinavitaka, wakaweza kuzuia nafsi zao, hichi usifanye, nafsi inakitaka lakini wakajizuia. Kwa hiyo hawa al-abrar waliishi katika huu ulimwengu kwa kuzidhibiti nafsi zao na kuzifunga na kuzizuia baadhi ya mambo. Si jambo rahisi, si jambo jepesi kwamba nafsi inataka alafu ukaweza kuizuia, lakini wao waliweza kuzuia nafsi zao. Kwa hiyo bila shaka waliishi katika ugumu fulani uliohitaji subra kutoka kwao kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani ya dhati, na wakataka subra kutoka katika nafsi zao kuacha yale makatazo yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa amali yao hii wanastahiki sasa huku katika malipo yao kuwa wako katika raha ambayo haiwatii tena stress katika akili zao na nafsi zao, kwamba hili nalitaka lakini nimezuiliwa, nitalipata vipi, nitafute. La fi naim, watakuwa katika raha za namna hiyo, watakuwa katika maisha mazuri ya namna hiyo, kila aina ya raha watakuwa wamo ndani yake. Na neno fi au herufi fi ina maana ya dharfia. Dharfia maana yake kwamba kitu kimo ndani, kitu kimo ndani. Kwa hiyo kama vile hizi naim ni chombo ambacho hawa abrar wamo ndani ya chombo hicho, wamefunikwa nacho. Kwa hiyo wao wanaishi katika raha tupu, hakuna shida ya aina yoyote. Fi naim, ndani ya maisha mazuri na raha za kila aina, hawatokuwa na shida ya aina yoyote, si ndogo si kubwa. Hawatokuwa na stress za aina yoyote ya kufikiria labda kuhusu nafsi zao au kuhusu viwiliwili vyao au kuhusu labda kuna amri tumeamrishwa na Allah tufanye. Hawana stress hizo. Fi naim. Hivyo hivyo wafasiri wakasimama katika hiyo hiyo naim kulichambua, wakasema ukiliangalia hapo neno naim hulioni na alif na lam, haikusemwa innal abrara la fi naim, kwamba wamo katika an-naim, kwa sababu ukisema an-naim lishakuwa maarifa. Maarifa yani lenye kujulikana, lakini naim kuja bila ya alif na lam ina faida nyingi. Moja katika faida hizo, an-nakira tufidu al-umum. Kuwa nakira ni kutokuja alif na lam, kuna maana ya umum. Umum yani kujumuisha zote bila kuwepo kitu maalum. Zote tunazozijua sisi na tusizozijua sisi, tulizowahi kuzisikia na tuliokuwa hatujawahi kuzisikia, tulizowahi kuziona na tuliokuwa hatujawahi kuziona. Umum amatan. Kwa hiyo kuja naim bila alif na lam, kwa maana hizo kheri hizo na hizo neema na hizo raha zinazozungumziwa hapa, wewe mwanadamu au sisi wanadamu hatuna upeo wa kuzihesabu na kuziwekea namna maalum, kwamba labda itakuwa neema hizo labda za kimwili tu.
Namna labda neema hizo zitakuwa kinafsi, itakuwa huko huna stress tu basi, lakini mambo mengine yatakuwepo. Naim amma, hizo raha tulizozitaja na tulikuwa hatujazitaja, tunazozijua na zilizokuwa zinatujia katika akili zetu na zisizotujia. Naim. Kwa hiyo nakira tufidu al-umum. Wengine wakasema kwamba kuja naim hiyo nakira ina maana ya daimuma. Neno naim ilivyokujengeka kwake ala wazn fa'il ina maana ya daimuma. Daimuma maana yake ni zenye kuendelea daima, kudumu. Neema hizo ni neema zenye kudumu, naim, kwa sababu halikutumika neno jingine lolote zaidi ya naim. Hakusema innal abrara la fi an'um au ni'ma. Naim ala wazn fa'il, na fa'il lina maana ya daimuma walistimrar, maana ya kudumu na kuendelea, tofauti na neema hizi tulizopewa hapa duniani. Duniani tunapewa neema lakini zinaondoka, hazidumu. Hazidumu. Neema nyingi tunapewa neema za kiwiliwili, unapewa ujana, lakini ukifika wakati ujana unaondoka, unaingia uzee. Vyakula vizuri vizuri, lakini ukishakukila ina masaa machache basi hakipo tena, unaenda kukitoa. Ule utamu wake ule unauhisi pale dakika 5, kisha kumaliza kula basi ule utamu wa biriani, sijui utamu wa nini, halua, unaondoka. Lakini pale wakati unaila unahisi utamu wake. Naim ina sifa ya daimuma, inadumu, haiondoki daiman. Hizo raha na neema hizo zilizopewa abrar zilizoandaliwa ni zenye kudumu. Hivyo hivyo naim wanasema kuja hivyo katika mjengeko huu wa neno naim ina maana ya kwamba la tazul, haziondoki, la tatabaddal, udhran, la tatabaddal, hazibadiliki. Kubadilika hapo inakusudiwa kwamba ilikuwa raha, alafu ilikuwa raha sana, alafu kidogo imepungua raha, alafu ikaondoka kidogo, baadaye ikarudi tena baada ya wiki. La tatabaddal, hazibadiliki, yani kutoka katika kubadilika labda kutoka katika ubora fulani kwenda kwenye ubora zaidi, hilo linawezekana. Lakini kutoka katika quality ya juu kushuka katika quality ya chini, la tatabaddal, neno naim. Kwa hiyo hawa abrar watakuwa katika hawa wema hawa, Mungu atujalie tuwe katika hao, wapo katika, wamezungukwa na neema hizo, maisha mazuri, raha za kila aina, na kupembejekewa na kutumikiwa kwa mambo mengi ambayo watayapata katika pepo kutokana na juhudi zao. Wale kule alfujar wao baada ya kupewa maelezo ya kitabu chao wakaambiwa wailun, ole wao, yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao, wamepewa onyo. Sisi wema baada ya kubainishiwa kitabu chetu yashhadu almuqarrabun, anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala hizo neema ambazo katuandalia huko. Innal abrara lafi naim, hakika ya wale wema waliokusanya wema wao baina ya iman na Islam na ihsan, hawa watakuwa ndani, watagubikwa na kufunikwa na kuzungukwa na kila aina ya raha ya maisha na maisha mazuri. Naim, raha hizo ni zenye kudumu na kuendelea, hazibadiliki tena, nyingi zisizokuwa na upeo wa kumfanya mwanadamu kuweza kuzihesabu au kuanza kuzifikiria sasa hivi hapa itakuwa labda neema ya aina fulani na aina fulani. Kila utakachokifikiria sivyo, ni mfano tu ambao tunapewa tuhisi sisi wanadamu, tukaribishiwe ile picha tuone nini kinatusubiri, lakini hivyo tutakavyofikiria sivyo. Kwa hiyo hao abrar wamo katika neema na hali nzuri ya namna hiyo. Watakuwa katika hali gani? Ala al-araiki yandhurun, Innal abrara lafi na'im ala al-araiki yandhurun. Hii ala al-araiki yandhurun ni maelezo ya hali ya hawa al-abrar ambao wamo katika neema. Baadhi ya neema hizo au naim hizo watakuwa ala al-araiki yandhurun. Araik linatokana na neno au ni wingi wa neno arika. Arika ni kikalio, ni mfano wa kitanda ambao umewekewa na mito, imezungukwa na mito, kisha kikawa kina kama ile kile kipaa kile, sijui kinaitwa vipi kile. Kuna baadhi ya vitanda kuna kama vipaa hivi na mapambo mapambo, yani wengine wanawekea neti sijui. Almuhim, arika ni mkusanyiko wa vitu vitatu: kitanda au kitu kama shape ya kitanda, inaweza ikawa ni kochi kubwa, kisha kimezungukwa na mito, kisha kina nasema sijui tuite vipi, kama matendegu au kitu gani, kama kipaa kinafunika hivi, ni kitu fulani hivi cha kama cha kifalme, kama cha chote kimepambwa na hicho kinaitwa arika, sio sarir. Sarir ni kitanda kitupu. Hiyo arika ni kitu design ya kitanda kimezungukwa na mito, kisha kina kipaa juu. Hicho kipaa kama cha mapambo tu hivi, kinazuia jua au vipi kitakavyokuwa. Maana chumbani hakuna jua. Kinaitwa arika. Sasa hao ala al-araik watakuwa katika vikalio vya namna hiyo, sijui tuviite vipi, kama ni vitanda au steji au viti maalum au makochi yaliyokuwa katika shepu hiyo, yamewekewa mito, kisha hawa watakuwa wameegemea muttakiin. Unajua ile wale wanaokwenda pwani wale wanaweka vile viti vya wazungu vile, alafu anakaa kwenye kiti hivi kama hakulala, kama kitako hajakaa kitako, yupo tu hivi, kaweka mikono yake hivi, anakula good time, anaangalia bahari, upepo, yuko raha kabisa, hana stress, hana nini. Sasa hawa ala al-araik au abrar watakuwa katika shape, uchukua picha tu, asemi kando kutoka kuna viti kama vile, wapo katika haia hiyo, shape hiyo, yandhurun, wanaangalia. Ala al-araiki yandhurun, wao watakuwa hapo katika shepu hiyo ya kuwa katika vikalio namna hivyo, wameegemea, wanaangalia. Lakini aya hapo Allah subhanahu wa ta'ala hakututajia nini wanaangalia, nini wanachokiangalia. Wanaangalia watu, wanaangalia miti, wanaangalia bustani, nini wanaangalia? Wafasiri wanasema kutotajwa kinachoangaliwa ni kuthibitisha au kuonyesha huo upeo wa neema ambazo alizokuwa nazo huyo al-abrar, kwa sababu angetajwa hapo anachokiangalia ingekuwa kitu kimoja tu ndicho ambacho anaburudika nacho. Ukisema ala al-araik yandhuruna ila al-huri al-ain, mfano ingekuwa wanaburudika na huri al-ain tu basi, kuangalia vingine, miti, matunda, mito, vyote hivyo havina maana. Au ingetajwa kwamba yandhurun ila alfawakih, matunda, vyote vilivyokuwa vingine sio muhimu. Lakini kutotajwa nini wanaangalia ni kuonyesha upeo wa hizo neema nyingi zilizotajwa katika naim, fi naim. Kwa hiyo wao watakuwa wanaangalia hizo neema walizokuwa wameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja na atakachokiangalia. Kama atachagua kuangalia hurul ain, ataangalia. Atachagua kuangalia mito inavyopita, ataangalia. Atachagua kuangalia ndege wanavyorukaruka, ataangalia. Anaangalia neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizomwandalia. Ala al-araiki yandhurun, hawa watakuwa katika Viti hivyo vya namna hiyo iliyotajwa, wapo katika hali ya kuangalia. Wanasema wafasiri, kutajwa hii ala al-araiki yandhurun ni kuonyesha au sio lengo kwamba eti tunaraghibishwa kwa sababu kuna viti utakwenda kukalia. Bali ni kuonyesha mada ridha haulai al-abrar, ni kuonyesha namna gani wameridhia hawa wema waliopewa hizi neema. Kwa sababu ukichukua hata sisi hapa ulimwenguni, mtu ukimwona kakaa katulia namna hiyo, unasema ah, karidhika na maisha. Tunatumia lugha hiyo, karidhika, hana stress, hana wasiwasi, kakaa katulia, anapunga upepo. Kwa hiyo ile kupunga upepo au kukaa katika namna hii ni kuonyesha ridha au namna gani hawa wema wameridhia malipo waliopewa na Mola wao, kwamba wapo katika hali wamefurahi, raha, wametulia, wanaangalia vile ambavyo watakuwa kila mmoja anaamua kuangalia. Wapo waliotaja baadhi ya vitu, wengine wanasema wanaangalia wajha rabbihim, uso wa Mola wao, lakini hii ni kauli ambayo ina khilafu ndani yake. Wanamwangalia Mola wao ni jambo ambalo lina khilafu. Wengi wamesema haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana kwa jicho la kawaida, lakini wengi wanasema kwamba wanaangalia neema. Wapo waliotaja neema moja moja, waliosema sijui wanaangalia hurul ain, sijui wanaangalia ahlun nar, watu wa motoni wanavyoadhibiwa. Zipo kauli kama hizo, lakini wengi wanasema kwamba wanaangalia kila mmoja neema walizojaliwa, hizo naimu walizoandaliwa na Mola wao. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa katika kuangalia kile ambacho kitakuwa kinamnufaisha, kinampa raha ya nafsi yake, akili yake, kiwiliwili chake, kwa sababu yuko katika naim kinachomfurahisha. Ala al-araiki yandhurun, hawa watakuwa katika viti vya namna hiyo, juu kwa juu, yandhurun, wanaangalia hivyo walivyoandaliwa na Mola wao. Taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, taarifu fi wujuhihim nadhrata an-naim. Nadhra, neno nadhra maana yake ni hali ya uso, hali ya uso, nadhra. Lakini hali gani? Ni hali nzuri, hali nzuri, nadhratan naim. Kwa hiyo taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, utaona wewe unayewaangalia katika nyuso zao alama za neema zile walizojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyuso zao zitakuwa zinaonyesha zile athari za neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wujuhun yawmaidhin naima lisaiha radhiya fi jannatin aliya. Kuna nyuso siku hizo zitakuwa nyuso zenye kung'ara, naima. Kung'ara kwao zile nyuso ni athari ya zile neema anazozipata zikupelekea uso wake kung'ara. Sasa hivi ukawachukua watu wawili, mmoja yeye anatembelea V8 full MKF, akitoka garini kaingia ofisini full MKF, akitoka nyumbani, akitoka ofisini karudi nyumbani ana watumishi full MKF. Alafu na yule ambaye anafanya kazi juani, anachimba, anapiga sururu, jasho linamtoka, anakwenda akirudi, baskeli anasukuma. Bila shaka watu hawa ukiwaangalia, kwa kuangalia tu utaona huyu ana shida, huyu ana raha, ile nadhra. Sasa hawa watakapoonekana al-abrar, kamuangalia tu utaona athari ya zile neema. Taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, utajua katika nyuso zao ukiziangalia athari nzuri za neema zilizoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi wasiwe na athari nzuri wakati Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia mambo ambayo hayawapi shida, wapo katika naim, hawana stress, hawana kitu chochote.
Kwa hiyo hakuna jambo litakalompelekea labda aanze kutoka mvi kichwani kwa kufikiria mambo na kuzungwa kwa mambo. Tofauti na sisi hivi kijana mdogo, mambo mengi mvi zinaanza kutoka, huko hamna. Taarifu fi wujuhihim nadratan naim. Katika surat Al-Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea baadhi ya hizo naim ambazo wameandaliwa. Tuziangalie baadhi ya hizo naim ambazo zimetajwa. Anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Neema za mwili hizo, za vyakula hizo, hakika ya wema hao wanakunywa min ka'sin, kutoka katika glasi iliyokuwa imejazwa, kana mizajuha kafura, iliyomiksiwa na ndani yake uko na kafur. Kafur ni kitu fulani hivi kina harufu nzuri, kizuri, kitamu, kimekamiksiwa, anapewa. Yashrabun, wanakunywa. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira, inatokana na mto ambao watakunywa waja Allah ndani ya pepo hiyo. Hiyo mito itakuwa inapasuliwa tu, inatoka tu, inamiminika tu, fajirunaha tafjira. Kisha kupata hayo yote wanaambiwa wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na akawalipa Mola wao kwa kusubiri kwao, kwa kule kusubiri huku ulimwenguni, wakasubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakasubiri juu ya kuacha maasi. Fajazahum, Allah anawalipa bima sabaru jannatan wa harira, pepo na harir. Muttakiina fiha ala al-araik, wanaegemea humo katika pepo hiyo, katika hivyo vikalio maalum hivyo arika. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, huko kanuni zote za kidunia zinabadilika, hazipo kabisa. Haya mambo ya huko, sijui jua kali, baridi, sijui joto, njaa, shibe, kanuni zote za kiulimwengu huu wa kidunia zinabadilika. Huko la yarauna fiha shamsan wala zamharira, huko hakuna jua kali wala hakuna baridi kali. Hamna sasa hivi summer time, sijui sasa hivi winter time, sijui tuondoke tuende tukatafute summer, sijui hamna. Hamna. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Sasa wewe imagine to itakujia vipi? Itakavyokujia sivyo. Itakavyokujia sivyo. Kama hakuna jua kwa hiyo itakuwa usiku, sivyo. Hakuna baridi itakuwa hamna. Wewe chukua tu, la yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawaoni humo ndani. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila, miti hiyo itakayokuwemo humo, daniyatan alaihim dhilaluha, vivuli vyake miti hiyo itakuwa ni venye kuinama kuwafunika. Sio hivyo tu, wadhullilat qutufuha tadhlila, na matunda ya miti hiyo itadhalilishwa, kwa maana kupelekewa mwanadamu tadhlila, kwa yani kupelekewa kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kwamba wewe sasa hivi ukitaka embe uchukue kwipi upopoe, hamna. Ukitaka mnazi sijui kamtafute mkwezi apande akakutolea dafu, hamna. Sijui ulisubiri doriani na sinia kichwani litaanguka sasa hivi halianguki, hamna. Huko dhullilat qutufuha, unakaa pale katika arika, unafanya hivi mkono, unachukua zabibu unaweka hapa, linakuja kwenye meza hapa, unavuta tu hivi embe. Hamna kukwea wala kupopoa, hamna. Dhullilat qutufuha, yale matunda yake yale miti hiyo, dhullilat, inainamishwa ile, inanyenyekewa. Sisi ndo tunakuwa mabosi.
Wewe unakuja ule mti nataka chungwa, chungwa pale linakuja, uko kwenye arika unaangalia neema za Allah. Si kama wale high quality walikuwa wanafanya kazi na nini, mfanya kazi anasimama na tray hivi pembeni, anaitwa fulani njoo, inaletwa. Na huko tutakuwa hivyo hivyo na sisi, kutufuha tadhlila, inawekwa chini hivi. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira, na itakuwa kuna khadama, watumishi watakuwa wanazunguka pale. Tupo katika araik zile tumekaa tunaangalia neema za Allah. Utakuwa wanapita na vyombo vya fedha, bianiyatin min fiddatin wa akwabin, na glasi, kanat qawarira. Hizo glasi hizo zitakuwa ni za kigae, qarura, kilichokuwemo ndani kule unakiona. Utakuwa wanapita wale aniyatin min fidda, vyombo vile vya fedha inang'ara na meretuka, na glasi za kigae. Sio kigae hichi, hichi hakipo tena huko, kigae chingine, quality nyingine. Wewe chukua tu kigae, lakini sio kigae hichi. Usije kafikiri glasi zile za kwa Haji Tumbo, sio zile. Qawarira, qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Hizo glasi kigae chake hicho kinachanganyika na fedha. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya naim ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia al-abrar. Kisha kaendelea kutajia yusqauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma salsabila wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Watakuwa wanazungukwa na vijana wadogo, watumishi wa kike na kiume. Utakapowaona, idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura, utawadhania kwamba ni lulu zilizotawanyika. Yani ni kiumbe mtumishi wetu sisi waumini al-abrar. Ukiwaangalia utadhania, idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, utakapoangalia utawadhania kwamba ni lulu zilizotawanyika kwa uzuri wao na haiba yao na thamani zao. Ikiwa hawa ni watumishi wetu, sisi wenyewe tutakuwa vipi? Mabosi al-abrar, tutakuwa katika hali iliyokuwa illiyun. Innal abrara, inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Katika suratul Waqi'a hivyo hivyo tumetajiwa baadhi ya neema hizo katika kushajiishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuingie katika wema. Natuambia Allah subhanahu wa ta'ala katugawa makundi, wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Hao ndio ma'al abrar, hao muqarrabun. Wapi watakuwepo? Fi jannati naim, katika pepo zenye neema nyingi na raha. Hao watu watakuwa thullatun min alawwalin, wengi wa watu katika wale wa mwanzo mwanzo, wa qalilun min alakhirin, na wachache katika wa mwisho mwisho. Ala sururin maudhuna, hao watakuwa katika vikalio, vitanda maudhuna. Maudhuna maanake vilivyozungushiwa dhahabu. Imagine kitanda kimezungushiwa dhahabu. Muttakiina alaiha mutakabilin, takuwa wameegemea hivi wanaangaliana, mutakabilin. Wakiwa katika hali gani? Yatufu alaihim wildanun mukhalladun, wanazungukwa hawa watu na hao vijana watumishi tuliwasema mukhalladun. Mukhalladun waliokuwa khalidan, wataishi milele, hawabadiliki katika hali hiyo. Hamna tena kusema katumika muda mrefu mpaka tena kachoka tena anadai mafao yake. Mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Hao watakuwa wanazunguka na glasi zao na majagi yale ambayo ndani yake kutakuwa kuna mvinyo, wa ka'sin min ma'in, na glasi ya mvinyo, lakini sio Safari Lager, huo mvinyo mwingine, ulevi.
Ulevi huo sifa yake la yusaddauna anha wala yunzifun, hawaumwi na kichwa ulevi huo, wala hawarukwi na akili. Watakuwa na akili zao kama juisi tunakunywa, raha kabisa. Wafakihatin mimma yatakhayyarun, na matunda kwa namna ambayo watakuwa wanachagua wenyewe. Mimma yatakhayyarun, tunda lolote utakalolitaka yapo huko, hamna kuagizia. Sasa ile alipatikana Unguja, linapatikana wapi sijui liletwe. Wafakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tairin mimma yashtahun, na nyama za ndege kwa zile ambazo wanazitamani. Yoyote utakayomtamani wewe, chochote, nyama yoyote utakayotaka, unataka ya kukaanga, unataka ya kuchoma, sijui unataka ya kuchemsha, mimma yashtahun, inayokujia ile hamu ile, kwa mujibu wa hamu yako utaletewa. Ha? Na nyingine walisema lahm, hapa akatajwa ndege. Kwa nini? Wallahu alam, sijui mpaka turudi kwenye vitabu. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun ain, na hurul ain hao Sheikh Khalifa, hurul ain maana yake ni wanawake wazuri walioandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hao kaamthali lu'lu'il maknun, kama ni mfano wa lulu, tena lulu yenyewe ile iliyohifadhiwa ile maknun, iko ndani haijaguswa. Jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo kwa wale ambayo waliokuwa wakiyafanya huku walivyokuwa abrar, wameamini wakafuata Uislamu wakafanya ihsan. Jazaan bima kanu ya'malun. Sio hivyo tu, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hawasikii ndani ya pepo hiyo upuuzi upuuzi wala mambo ya maovu maovu. Illa qilan salaman salama, isipokuwa maneno mazuri mazuri tu. Qilan salaman salaman, maneno mazuri mazuri ya amani, hamna ugomvi huko, hamna sijui kamsema yule yule, sijui kamsengenya yule yule, kamtilia fitna, sijui kamzushia, sijui kafanya nini, hamna. Illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud, watakuwa katika mkunazi, lakini sio ule wenye miba, makhdud, uliochongwa miba yake, uliokuwa hamna miba. Kunazi hauna mwiba, ufikirie ha? Naam. Ya pili ashabul yamin, wale walikuwa sabiquna sabiqun. Fi sidrin makhdud wa talhin mandud, na katika migomba, migomba hiyo yenye ndizi kuanzia chini mpaka juu, mkungu wake huo mkungu unafika chini alafu umezunguka, yani ule mgomba ule, alafu umezungukwa na ndizi, zile ndizi zake kuanzia juu mpaka chini. Wa talhin mandud, na mgomba uliobebeshwa tuziite nini zile zinaitwa chana au nini, mikungu juu mpaka chini, yani mgomba umezungukwa na ndizi, huo ni unaona ndizi tu. Wa dhillin mamdud, na vivuli vilivyoenea vilivyotapakaa. Wa ma'in maskub, na maji yanayomiminwa. Wa fakihatin kathira, na matunda mengi. La maqtu'atin wala mamnu'a, matunda hayo sio ya msimu. La maqtu'a, sio akasema sasa hivi sio msimu wa madoriani tunasubiri. La maqtu'a wala mamnu'a, wala hakuna saa hili tunda hili haliliwi lina sumu sijui lina nini, hamna lilozuiliwa. Matunda yote yaliyokuwemo yanaliwa. Wa furushin marfu'a, na vitanda au firash zilizokuwa high level, high quality, vya juu juu. Inna ansha'nahunna insha'a, hapo anazungumziwa hurul ain. Sisi tumewatengeneza hao mtengenezo wa kipekee. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara, tukawajalia kuwa wepya bikra. Tena sio hivyo tu, urban. Urban maana yake wadekevu. Wadekevu, nafikiri nafahamika kusema wadekevu, yani mwanamke Sheikh Khalifa kanisaidia. Laini laini, uruban, yani akizungumza anazungumza kwa sauti ya dalal, anajidekeza, akienda anakwenda kwa mwendo wa kudeka, hivyo uruban. Atraban, mwari, yani mduchu, ndo kwanza anaingia katika ule umri wa kuchipuka chipuka, mdogo yani kiufupi. Uruban atraban li ashabi al-yamin, au watakuwa ni special kwa sisi ashabi al-yamin. Kwa hizi ni baadhi ya naim, ni baadhi tu, sio zote. Na hizi zilizoelezewa hapa ni kwa kutukaribishia picha tu, sio uhalisia. Hivyo ulivyofahamu wewe na ulivyoweka katika akili yako sivyo, ni kukaribisha picha tu kwamba kuna vitu vya namna hii. Kwa hizi ni naim ambazo ni neema za nzuri nzuri katika maisha, za kimwili, za kiakili, kila kitu, nafsi na kila kitu. Hizi ni baadhi, sio zote, baadhi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutajia targhiban, kuturaghibisha kwamba kuna vitu hivi vinawasubiri ashab al-yamin na as-sabiqun as-sabiqun, au vinawasubiri al-abrar. Kama anavitaka mtu huyo basi aingie kwenye al-iman, al-islam wal-ihsan, maisha yake ajengee hapo iman, Uislam na ihsan, yani kufanya wema. Hao ndio ambao watakuwa wanasubiriwa na naim hizi alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zipo aya nyingi zilizoelezea naim, tutosheke na hizi tu, turaghibike na aya hizi ambazo zimetubainishia baadhi ya hizo neema, ili turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tushikamane na kamba yake, ili siku hiyo atufufue ma'al abrar, katika hao wema ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, ambao watakuwa katika illiyin, ambao wataishi katika hizo naim Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuandalia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika hao na tuepushe kuwa katika alfujjar. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.